Ushauri wangu kwa contestants ni kwamba wajaribu, tunajua ni mashindano, ila wajaribu ni lazima uwe nervous, lakini ujue kwamba niko kwenye mashindano. Kwa hiyo hali zote zitakazo kutokea za sometimes kuwa nervous, sometimes unaweza ukajihisi kwamba nitapita kweli, jua tu uko kwenye mashindano, usi fail, usiache ule moyo wa kuendelea kupambana. Lakini pia kitu cha pili ninachotaka kuwashauri, kuwakumbusha ni kujaribu kuendelea kutunza sauti. Kuna namna mbalimbali za kutunza sauti, naamini pia wapo watu watakaokuwa wakiwasimamia. Jua kwanza sauti yako ina uwezo gani, ina uwezo gani. Jua pitch zako, wapi unafika, wapi ufiki. Chagua nyimbo ambazo zinaendana na kile unachokifanya. Na ubaya ni kwamba kwa wengi ambao tunafanya nyimbo za injili, tunafika kwenye mashindano tunasahau kwamba pia tuko kwenye mashindano. Mungu yupo, ibada ipo, lakini fanya mashindano. Chagua kitu ambacho kitakufanya uonekane bora kwenye mashindano. Unaweza ukachagua nyimbo ikawa ni nyimbo ambayo ni maarufu lakini haiendani labda na wewe. Nyimbo inaweza ikawa ni nzuri kwa kuisikia lakini sio kitu chako, sio wewe, sio kitu ambacho wewe unaweza ukakihandle vizuri. Kwa hiyo chagua kitu ambacho kinaendana na wewe, relax, ni mashindano, una uwezo, onyesha ulicho nacho. Onyesha, be you, kuwa wewe. Usije ukaenda ukakutana na Jackson au na nani Irene, ukataka sasa uige uende kwenye mwendo wa Irene. No, kuwa wewe. Hicho ndio tunachokihitaji. Tunahitaji kukupata wewe. Kwa hiyo tunakutafuta wewe. That's it.